Nimejaribu, nikajaribu na nazidi kujaribu, na ninapoendelea kujaribu na kuvumilia na kustahimili yale ambayo yananinyonga katika ule moyo wangu, nazidi kusononeka kimaisha, kiafya, kiakili, kimawazo, katika kila hali. Ni hali nyingi ambayo sisi wanawake tunajikuta tunaambiwa vumilia, huwa ni hivyo. Hata sisi pia tulivumilia. Lakini kuvumilia huku kutaendelea mpaka lini? Kuvumilia huku kunaleta faida gani? Iwapo unajikuta katika maswala ya kuambiwa kuwa watu watasema nini, saa zingine wazazi wako hata hawakusaidii, jamii na ukoo hukutupa nje, hata na marafiki. Unajikuta wewe huwezi, unavumilia ukisononeka, na huku katika akili yako imesafiri ikaenda mbali mno. Ni mimi wenu Shangazi, nikiwa na makala hii ya Moyo Wangu Tu. Asante sana kuwa pamoja nami. Kwa nini uhusiano wa ndoa ama urafiki na wa kimapenzi baina ya watu wawili uwe ni uhusiano wa dhiki? Baada ya watu wawili kukubaliana kupendana, alafu baadaye tunajikuta kuwa watu hawapendani tena. Na hapa tunakuta kuwa zaidi huwa ni mwanamke ambao hujikuta pabaya. Kisha huyu mwanamke anaambiwa akae avumilie, kwa sababu sisi ni watu wa kuvumilia. Utaenda wapi wewe? Na kama umejaliwa kupata watoto, unaulizwa ni mume gani atachukua watoto wako awafanye awe ni wake, na huo ni mzigo. Sasa tunajikuta katika ile hali ya mental abuse. Inakuwa ni torture, inakuwa ni mahali ambapo hapafai binadamu yoyote apitie. Ilhali mwanamume anatoka polepole, yeye akienda akitafuta jamii nyingine mpya, anakubakisha wewe. Na kama kutakuwa na kuna watoto, sasa hapo yeye huwa ni ameenda kuanza upya, na wewe huwezi kuanza maisha mapya. Sasa unaambiwa kuwa ukae pale uvumilie. Ni la kweli, katika imani yangu inasema God hates divorce. Mwenyezi Mungu hapendi talaka. Lakini hakusema kuwa hakutakuwa na talaka, alisema haipendi. Lakini ikibidi, ikilazimu kuwa wewe haufai katika vile inavyotakikaniwa kwa mwanadamu kuishi, basi talaka ni lazima. Lazima tukubaliane kuwa kila mwanadamu ana thamana, na ana thamana ya kutaka kuishi maisha ambayo yanafaa akiwa hapa duniani. Mwanamke hafai kupata emotional abuse, physical abuse katika hali yoyote. Pale anaposundugwa na hajielewi kuwa yeye ni mtu anayefaa, anaambiwa wewe ubaki hapo hapo mpaka pale kifo kitakapokutenganisha. Until death do us part. Sasa huu uhusiano wa mpaka kifo, ndipo hapo wanaume wameshikilia wakutese wewe, wakufanye kama wewe si kitu chochote, na unapotaka kutoka waambiwa waenda wapi wewe, wewe ni wakubakia. Haifai, haifai kamwe. Wewe unapofikiria katika moyo wako ukijua hapa nilipofika ni basi, funganya virago utoke. Wewe ni wa thamana. Wewe ni wa thamana kwa kila mtu. Wewe ni wa thamana kwako wewe kwanza.
Ndipo pale ninaposema kabla hujapenda mwingine zaidi, jipende wewe kwanza, ndipo utakapojua kupenda wengine. Lakini usivumilie ukapata madhara ya kimaisha, magonjwa, ambapo watu wengi sasa tunasikia suicidal rate zimezidi kuwa kubwa. Sasa watu pia wanajikuta wanaua watoto wao na wao wajitoe uhai kwa sababu nitaenda wapi? Sijakubaliana na hayo. Kuna mahali pa kwenda. Ile roho yako lazima ipate kutulia. Ile roho yako lazima ianze upya kujua una thamana. Ujipende wewe kwanza. Unapojipenda wewe kwanza, utajua haya si ya kuvumilia. Kama tunavyoambiwa lazima mwanamke akaa avumilie. Talaka si nzuri, haijakuwa nzuri siku yoyote. Lakini pale itakapofika kuwa wewe utajitoa uhai na watoto wako kwa sababu huna mahali pa kwenda, basi talaka ni muhimu sana. Moyo wangu tu.